Kwa maelezo ya Anna ambaye ni mkewe, watu hao walikuwa na gari jeupe aina ya Toyota Land Cruiser, walienda naye shambani kumfuata.
Ndivyo kalamu ya mwanahabari AZORY GWANDA ilivyopotezwa katika mazingira ya utata. Simanzi na hofu vimetawala tele katika mioyo ya wanahabari walio wengi baada ya kupotea kwa mwandishi huyo alikuwa akifanya kazi katika wilaya ya Kibiti mkoani Pwani. Francis Nanai ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mwananchi, anaeleza juhudi walizozifanya hadi sasa katika kumtafuta Azory.
Tumefuatilia tukio hilo hadi kwa kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Rufiji ambaye amesema hawana taarifa na kwamba atafuatilia kisha kutoa taarifa. Mpaka leo hatujapata taarifa yoyote.
Hakika ni simanzi isiyo na kikomo kwa wanahabari kwa tukio la kutekwa kwa Azory. Wengine wanasema hii ni ishara mbaya kwa uhuru wa vyombo vya habari.
Tishio lolote kwa mwandishi lolote lile, hata kukemea tu, ninahisi ni kuingilia uhuru wa chombo cha habari.
Kama alikuwa amekosea, amefanya kosa la jinai, sheria inajulikana kwamba mtu akamatwe kwa muda fulani alafu apelekwe mahakamani. Leo ni siku ya 17 tangu atoweke.
Kwa mujibu wa mke wa Azory, Bi Anna Pinoni, anasema mumewe alichukuliwa na watu wapatao wanne wakiwa kwenye gari aina ya Toyota Land Cruiser nyeupe katikati mwa mji wa Kibiti, eneo ambalo Azory hupenda kukaa na rafiki zake. Yupo wapi Azory? Hili ndilo swali la wengi ambalo mpaka sasa halijapata majibu. Vyombo vya ulinzi na usalama vina wajibu wa kuhakikisha mwanahabari huyu anapatikana na kurudisha faraja kwa familia na tasnia ya habari.